Waziri wa mambo ya nje wa Amerika Antony Blinken alitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi katika safari yake ya kwanza barani Afrika kama mwanadiplomasia mkuu wa Amerika. Blinken alipokelewa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya Rachel Omamo. Safari ya Blinken Afrika inatarajiwa kuonyesha kujitolea kwa Amerika katika kukuza demokrasia katika mataifa ya Afrika na mchango wao katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, huku migogoro nchini Ethiopia na Sudan ikihatarisha usalama na amani katika pembe ya Afrika. Blinken anazuru mataifa matatu ya Afrika akianzia Kenya, kisha Nigeria na baadaye Senegal. Ingawaje Blinken hajafaulu kuzuru mataifa mengi kutokana na kuwepo kwa Uviko 19, Rais wa Amerika amekutana na viongozi wengi ikiwemo Rais Uhuru Kenyatta aliyekaribishwa katika ikulu ya White House alikofanya mazungumzo na Rais Biden.
As many of you will know, as a continent, we are lagging well behind the rest of the world in terms of being able to vaccinate our people.
Blinken ana hamu ya kujitofautisha na rais wa zamani Donald Trump ambaye hakuwahi kuzuru Afrika wakati alipokuwa madarakani. Kando na masuala ya demokrasia na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, Blinken anatarajiwa kufanya mazungumzo kuhusu uwezo wa Afrika kuzalisha chanjo ya kukabiliana na Uviko 19.
It is a real pleasure to receive Congressman Omamo here. Great to have you here. Congressman, please.
Akiwa nchini Kenya, anatarajiwa kutembelea eneo la mkasa wa bomu la Agosti 98, kukutana na mashirika ya kijamii, kufanya mazungumzo na Rais Kenyatta na kuhutubia waandishi wa habari. Maureen Medza, Mwanzo TV.
En route soon to Kenya.